A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi anzala alqur'ana wa waddaha fihi ma'alim alhidayah. Wa ashhadu anna nabiyyana wa habibana wa 'azimana wa qudwatana wa qurrata a'yunina Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu profesa wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Kiislamu ama wapenzi watazamaji, insha Allah biidhnillah, siku ya leo tutazungumzia juu ya suala zima la birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wawili. Ni vipi Allah subhanahu wa ta'ala kawazungumzia wazazi wawili katika kitabu chake kitukufu, na vipi vile vile tutaona hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam inayohusiana na juu ya swala zima la kuwafanyia wema wazazi wawili. Tukianza na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Allah subhanahu wa ta'ala ameshahukumu katika kitabu chake kitukufu pale aliposema,
Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Kwanza jambo la mwanzo, usimwabudu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bil walidaini ihsana, na baada ya kushatekeleza amri ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake, basi na kuwafanyia wema wazazi wawili. Lakini vile vile anaendelea kusema Allah subhanahu wa ta'ala, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, basi pale pindi ambapo watakuwa pamoja nao wazazi wawili, watakuwa pamoja na wewe wazazi wawili, mmoja wao au wote wawili, wakafikia hali ya uzee, basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema fala taqul lahuma uffin, basi usiseme kuambia wao hata ile kununa tu katika moyo wako au kuguna tu katika moyo wako, hata kama hutotoa ile sauti, basi jambo hilo linamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile anasema wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima, wala usiwakaripie kwa maneno ukawatolea maneno mabaya, basi useme kuambia Allah subhanahu, useme kuambia wazazi wako wawili maneno ambayo kwamba ni mazuri. Na vile vile anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma, basi wakunjulie bawa la unyenyekevu la upole kwa wao pindi pale ambapo unakuwa pamoja na wazazi wako wawili, basi uwe uko chini kwa kuwasikiliza yale ambayo wanakwambia wazazi wako. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, nasema kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, warehemu wazazi wangu wawili kama vile ulivyowarehemu, kama vile ulivyonirehemu mimi pindi nilipokuwa mdogo. Na hii dua watukufu wa Kiislamu katika swala zetu za sunna, tusisahau kuwaombea wazazi wetu wawili, kwa sababu sala za sunna wewe unaruhusiwa kuomba dua aina yoyote. Basi usisahau katika kila swala ya sunna unayoswali kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, ewe Allah warehemu wazazi wangu wawili, waweke katika rehema zako kama vile vile ambavyo kwamba umenirehemu mimi pindi nilipokuwa mdogo. Lakini katika hivi kuwatii wazazi wawili, je, wazazi wako wawili wakikuamrisha jambo baya vile vile nao watii? Basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Basi vile vile watakapokulazimisha wazazi wako wawili kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwenda kinyume na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi jambo lile usiwakubalie. Basi lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wasahibihuma fi dunya ma'rufa, basi sahibiana nao, ishi nao vizuri kwa wema, sio kwamba wao wamekuamrisha kwenda kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ikawa moja kwa moja ndio ni kuwakata. Hii haifai na itakuwa wewe umefanya kosa kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile mama ana cheo kikubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mama yako wewe amekulea toka uko tumboni mpaka kakuzaa hadi hii leo upo unaishi. Ni rehema gani au ni huruma gani kazifanya mama yako wewe? Kwa sababu kuna mshairi mmoja anasema, ummi wa immala almashibu awaridhi, mama yangu mimi hata akijaa mvi basi atabakia tu bado ninamridhia. Saadhallu tiflan indaha atadallalu, basi nitabakia bado ni mtoto kwake yeye na vile vile nitabakia siku zote na deka. Kwa hiyo wapenzi wa Kiislamu, ukitaka ujenge pepo yako basi jambo la mwanzo mtii mama. Na vile vile wapenzi watazamaji, katika kumalizia, ili vile vile upate video zetu insha Allah, basi usisahau kusubscribe katika channel yetu hii ili uwe ni wa mwanzo kuzipata video zetu, na iwe vile vile ni mwenye kufurahika pale pindi ambapo kwamba unapata video zetu hizi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.